Nyakati tulizo nazo. Maombi yetu yataambatana na kusifu na kuabudu. Watu wetu wa kusifu na kuabudu ni hawajaelewa uzito. Ninaona wanafanya kimchezo mchezo tu. Alafu maombi yetu yanaambatana na kufunga. Maombi yetu yanaambatana na kila siku tukutane, kutakuwa na mafundisho ninayoyatoa na yataambatana na utoaji ambao kilele chake kitakuwa tarehe 9, tutakuwa na sadaka maalum. Kama utakuwa unakuja kila siku, kuna ufahamu utakaoupata tuliokuwa nao tayari, lakini tumepanda hatua. Kwa hiyo kuna ufahamu mpya utakaoupata utakaokusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishawahi kueleza, leo nataka nirudie. Kwa watu wa umri wa miaka kuanzia 60 na kuendelea, unafunga kwa hesabu fulani, kwa sababu tayari mwili wako ulishachoka. Kwa sababu sehemu ya kufunga na hekima yake kimungu ni kufanya mwili uwe mdhaifu ili roho iwe na nguvu. Sasa inahitajika neema ya Mungu ya kipekee ikubebe. Hata kama una umri mkubwa unaweza ukafunga, lakini sio kikawaida tu. Kwa hiyo usijiingize kwenye mifungo mirefu wakati una umri mkubwa. Lakini mfungo wa masaa kadhaa au kufungua jioni sio mbaya. Lakini zaidi ya hapo, kwa watu wa umri wa miaka 70, miaka 80 inaweza ikawa na shida. Sijui tunaelewana. Na kwa wale wanaotumia dawa fulani, sio kila dawa, na mimi sio daktari, kwa hiyo siwezi kuelewa sana dawa zipi zinaweza kutumiwa na ukawa hujala zisilete shida. Lakini unapokuwa unatumia dawa, ziko dawa ambazo unaweza ukazitumia hata kama hujala isilete madhara, lakini ziko dawa ambazo ukizitumia ni lazima ule chakula. Kwa hiyo wewe usifunge, unaweza tu ukapunguza chakula. Na kama ni mjamzito, kama unanyonyesha, pia usifunge, punguza tu chakula, kwa sababu kuna watu wengine ukifunga tu maziwa yanakata. Kwa hiyo kwa wewe tusingependa itokee hivyo, lakini najua wako watu ambao huwa wanafunga, wananyonyesha, anafunga na hakuna chochote. Sasa tunazungumza haya kwa ujumla, ila inapokuja kwenye application ya mtu mmoja mmoja, unaangalia kile kinachowezekana upande wako. Usijiweke kwenye upande wa kujidekeza, kwa sababu mfungo huu sio kwa faida yangu mimi, na maombi haya sio kwa faida yangu mimi, ni kwa faida yako binafsi. Kwa tunakuelekeza ili ikakusaidie mwenyewe. Sasa kama unaona tunasema umeshakuwa na umri mkubwa, usifunge, ufunge kwa hekima fulani, unaona unaweza fanya. Lakini kwa mtu mwenye umri wa kijana mpaka miaka 50, hata kabla ile ya 60, wewe funga, labda uwe na changamoto, kwa sababu kufunga kutakupa faida. Na leo somo langu halitakuwa upande huo. Leo nataka nizungumze kwa maelezo machache juu ya kile ambacho mwongozo wetu unaonyesha kwa siku ya leo.
Na mimi nilitarajia kwa watu wale wanaopenda kuangalia leo maombi ni yapi, nilidhani leo tutakuwa wengi sana kwa sababu ya aina ya maombi. Maombi yetu ya leo yanahusiana na kumjua Mungu na yanahusiana na Roho Mtakatifu. Kumjua Mungu na kipengele kingine ni Roho Mtakatifu. Sasa kipengele hiki ni kipengele kikubwa sana katika maisha ya mtu wa Mungu, mtu wa imani. Kwa nizungumze mambo machache na singependa sana nitumie muda mrefu ili tupate muda wa kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunapata muda wa kuomba nyumbani? Uwe tu mkweli kwa Mungu wako. Unapata nafasi ya kuomba nyumbani angalau nusu saa. Nyosha mkono wako juu. Naomba uendelee. Na sisi ambao tunashindwa, jitengenezee nafasi. Najua wote hapa hakuna ambaye ni mtumwa kwamba utakuwa huna nafasi kabisa ya kujiamulia mambo yako. Kwa sababu wewe sio mtumwa, unaweza kujiamulia mambo yako. Basi hakikisha unapata muda wa kuomba nyumbani. Lakini sisi tunaopata muda wa kuomba nyumbani ni kuongezee akili. Hebu sema ili nivutike kuendelea kunani. Ni kuongezee akili. Mbona hamuelewi? Ukishaombiwa kitu unafuata. Sisi tunaoomba nyumbani, ngoja nikuongezee akili. Kabla ya kuomba, wewe pata muda wa kutulia, utafakari. Unaweza ukawa umekaa kwenye kiti au unaweza ukawa umejilaza kwenye mkeka au kwenye zulia, au kama na kigodoro kidogo jilaze. Hata kama umejilaza kwenye kitanda, kwa namna tu ambayo uko makini kwamba hutalala. Tulia, halafu uwe kama vile, yani kwa makusudi, kama vile unajisahaulisha mambo yote yanayohusiana na madeni, kodi, sijui sasa hivi tunakwenda kupeleka watoto shule, sijui nini. Wengine tuna vurugu vurugu nyumbani, mume mke na watoto, ndugu, kuna mambo fulani, kuna issue. Jisahaulishe hivyo. Yani natumia maneno haya kusema relax. Yani tulia, halafu anza kutafakari neno. Neno lolote tu la Mungu, lakini hasa kwenye eneo unalotaka kwenda kufanyia maombi. Biblia inasema hivi, kitabu cha Yoshua. Amesema anataka kutuambia mambo ya Roho Mtakatifu, tena anatuambia haya. Hii ndio yote yanahusika hivyo hivyo na kumjua Mungu, ndio hivyo hivyo. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama una kioski unauza vitu, hata kama una kibegi unatembea na vitu unauza, hii kanuni ukianza, hicho kibegi cha kuzungusha unauza vitu kitakuwa duka. Hilo duka litakuwa supermarket. Unanielewa? Yaani kutakuwa na kukua. Ndio maana mwaka huu tuna mambo ya nini? Ya maongezeko. Tumetamka sisi hapa Chemichemi za Uzima, huu ni mwaka wa maongezeko. Ili iwe mwaka wa maongezeko, elewa hii kanuni. Wewe tulia, hapo angalia Biblia yako, kitabu cha Yoshua, tusome kuanzia sura ya kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa, Yaani chukulia tu hivi, watu wote wa Biblia hawapo. Walio unawasoma tu ni watu waliofanya nini? Wote ni watu waliokuwa wamekufa tayari, hawapo. Na wengine ambao hawako kwenye Biblia unaweza ukajifunza kwao, hawapo, labda wako mbali au walishakufa. Kwa hiyo hili neno linatuhusu kabisa. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa. Hicho kipengele nacho nitakuja kukueleza vizuri siku nyingine. Musa alikuwa mtumishi wa Bwana, lakini Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Hiyo kanuni nayo ni nzuri, kuna siku nitakuja kukueleza. Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Hili ni neno lako, lichukue tu. Unalichukua tu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Furati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Lichukue hilo neno. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uzuri wa Mungu ni Mungu wa jana na ni Mungu wa leo. Alichofanya jana atafanya na leo. Habadiliki, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Labda tu uwe na uthibitisho kwamba hicho hakikuwahi kufanyika, ndio na sababu ya kutokukiamini. Lakini kama Mungu alifanya kwa Yoshua, atafanya na kwako. Kama Mungu alifanya sijui Yohana sijui ni nani, basi atafanya tena leo. Hata kwa Yesu, kama alifanya kwa Yesu, alifanya akiwa Yesu ni mwanadamu. Kwa hiyo hayo mambo aliyoyafanya kwa Yesu atayafanya na leo. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio uzuri wa Mungu wetu na ndio maana ya Biblia. Ndio sababu mtu yeyote makini hata acha Biblia yake. Juzi nilikuwa namsikiliza baba mmoja ambaye yeye anasema amekuwa kwenye huduma miaka 70. Mzee, miaka 70, anahojiwa. Anaulizwa, unaweza ukatoa ushauri gani kwa wanaotaka kuwa kwenye huduma? Akasema, ni kweli mimi nina degree kadhaa, lakini kama ningeulizwa jambo muhimu, ninaona huko kwenye ma seminary watu wanaenda, roho wa Mungu anaondolewa, wanaanza kujazwa kichwa. Kama vile nilivyokuwa nakwambia, tupate huduma ya kumbeba Yesu. Punda anambeba Yesu, sio tuwape watu kichwa cha punda. Punda ni yule mtumishi. Badala ya kumbeba Yesu, yeye anawapa watu kichwa chake. Ndicho tunachofundishwa kule chuoni. Yeye akasema kitu ambacho ningeshauri mtu ajifunze Biblia yake aielewe. Pili, ombe. Akasema omba, soma Biblia. Soma Biblia, omba. Omba, soma Biblia. Soma Biblia, omba. Kwa hiyo kwa upande wa haya mambo ya vyuo, pata tu cheti, kwa sababu serikali wakati mwingine zinaweza zikaleta mambo mambo. Lakini ukishapata cheti usikitegemee hicho. Wengine nimewahi kuwaona kabisa mchungaji anategemea notes za chuoni, notes zile anafundisha watu wa kanisani. Hivyo najua watu wametenda mambo makubwa dunia hii iko hivi ilivyo, wala hawakuwahi kwenda Bible school. Mmoja wapo ni Benny Hinn. Hivi unajua Benny Hinn hajaenda Bible school? Eh? Mwingine ni Morris Cerullo, ameenda siku mbili tatu akaondoka. Lakini wametenda mambo makubwa sana duniani hapa. Hawajawahi kwenda Bible school. Na hao walioenda Bible school na ma PhD hawajafanya chochote. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Kwa hiyo anasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kuwa mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Ujiweke hapo kwamba kama kuna kitu kanisa halijawahi kukiona, litakiona kupitia mimi. Maana ni wewe ndiye nitakaye kutumia kuwarithisha watu hawa nchi ile niliyowapia. Sisi hatuna nchi tunayoenda. Unaposoma maneno haya usiwe na waza habari ya mbinguni, waza juu ya mambo ambayo Mungu ameahidi kutenda katika Biblia. Hiyo ndio nchi ya ahadi tunayotakiwa kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, nchi yetu ya ahadi sio mbingu. Nchi yetu ya ahadi ni zile ahadi za kimungu. Mbingu ni jambo lingine ambao nalo tumeahidiwa, lakini wewe ni mwisho wa mambo yote. Ukiwa hapa duniani ikatokea tu unaingia mbinguni, utakuwa umepoteza, kwa sababu watu wa namna hiyo ndio ambao hawatakuwa na taji mbinguni, ila waliofanya vitu duniani watapata taji. Sasa haujaokoka uepuke jehanamu, umeokoka ufanye mambo hapa duniani, ufanye mambo, Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo lazima uwe tofauti. Usiwe maadamu umeokoka, maadamu ni Mkristo, maadamu mimi nipo kani. Ni mtu unaye move na una mission, una jambo unalofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe upo tu, una kitu unachofanya. Biblia inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Turudie wote, upate kufanikiwa sana. Tuseme vizuri, 1 2 3. Sio kufanikiwa kidogo, kufanikiwa sio kufanikiwa kidogo, kufanikiwa. Na siku ya hilo somo, upate kufanikiwa sana kila uendako. Sasa sio ufanikiwe sana Dar es Salaam, sio ufanikiwe sana Morogoro, sio ufanikiwe sana Tabora, sio ufanikiwe sana Arusha, kila uendako. Sio ufanikiwe sana tu shuleni, baada ya shule hamna. Sio ufanikiwe sana kwenye ajira, baada ya ajira hamna. Sio ufanikiwe sana kwenye huduma tu, mambo mengine. Kila uendako, it means maisha yako yote. Kama uko kwenye ndoa, ndoa ifanikiwe. Unafuga mifugo ifanikiwe. Kila uendako, maana yake kila jambo. Na watu wengine wanadhani mafanikio ni ofisi ulionayo. Kwa kuwa umechaguliwa kuwa rais, akuwa msaidizi wa rais au mshauri wa rais, umefanikiwa sana. Na ndio maana tunabaki hivi vitu tulivyo. Kwa sababu tunapoambiwa mafanikio, fikra yetu sio vile Biblia inavyosema. Sasa kuna siku nitakuelewesha. Ila leo kwa sababu ya somo lazima nikugusie kidogo. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Kwani katika Biblia Unaposoma habari ya kijana Yusufu, Yusufu alikuwa wapi? Yusufu alikuwa mtumwa, lakini katika utumwa akafanikiwa sana, mpaka aliyekuwa ndio bwana wake, ambaye ndio bwana wake aliyemfanya mtumwa, akabidi ampandishe, ampe cheo. Hata huko utumwani pia kumbe kuna vyeo. Yuko gerezani, Mungu akamfanikisha sana mpaka msimamizi wa gereza akampa cheo. Alimanusura amwachie cheo chake mwenyewe cha ubwana jela. Mwisho akaja kuwa waziri mkuu, anaendelea kuifanya nchi yenyewe. Sio tu amemfanya Potifa afanikiwe, amelifanya na gereza lifanikiwe, akafanya na nchi ifanikiwe. Kote anakokuwa Yusufu anafanya mafanikio yafuate. Kwa hiyo mafanikio sio kwanza gari, wala sio kwanza nyumba. Yusufu amefanikiwa na anafanya wanaokuwa naye wafanikiwe. Ndicho unachotakiwa uelewe. Sio unaolewa toka umeolewa hiyo nyumba haina pesa tena. Sio unaoa toka unaoa huyo mdada ana mshahara mkubwa, ana pesa zake, toka amekuoa badala ya kuongezeka ameingia kwenye madeni. Tofauti na Biblia inavyosema, lazima kila unayekuwa naye kwa sababu ya kuwa naye afanikiwe sana. Sasa hiyo haitokani na kwamba una pesa kiasi gani, haitokani na kwamba una mshahara kiasi gani, haitokani na kwamba una biashara kiasi gani. Una baraka za Mungu. Sijui mmeelewa jamani? Mnaelewa? Sasa hiyo baraka ya Mungu inafanya kazi popote utakapoipeleka, haijalishi ni mjini wala ni kijijini. Ukiipeleka kwenye mifugo, mifugo inazaa sana. Ukipeleka kwenye shamba, shamba linazaa sana, na watu wanaelewa ni kwa sababu ya huyu. Ukipeleka kwenye duka, duka linajaa wateja na bidhaa zinauzika na faida inaonekana. Huko ndiko kufanikiwa. Sijui unaelewa? Hayo mengine ni matokeo. Sasa hicho ni kitu unachotakiwa kukidai kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka nilipokuwa natangaza tangazo alilokuwa amelisema askofu kwa ajili ya mwaka huu, nilisema kinachofanikiwa sio mtu mwenyewe kwanza, ni lile neno. Umelishika neno moyoni, unalo neno moyoni ambalo ndilo linalofanya ufanikiwe, kwa sababu lile neno linafanikiwa katika kila kitu lilichotumwa kutimiliza. Lakini sisi mara nyingi hatufanikiwi kwa sababu tunawaangalia watu. Kwa habari ya jambo hili fulani labda atakuwa msaada kwangu, kwa habari ya jambo hili labda fulani. Hapo ndipo unapozuia Mungu kutenda kwenye maisha yako. Shika, lishike neno la Mungu moyoni, halafu liamini katika kutimia kwake, halafu taona maisha yako tu yanabadilika. Badala ya kutafuta vitu, vitu vinakufuata. Badala ya kuhangaika kwa ajili ya kitu fulani, vile vitu vyenyewe vinakufuata. Milango inafunguka yenyewe. Ndio maana ya kufanikiwa. Sijui umeelewa? Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, angalia mstari wa 8. Ndipo hapo nilipokuwa nakupeleka. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa hiyo unayoyaongea ni kitabu cha Torati. Mtoto wako amekuudhi, usemi utaishia tu kwa kahaba wewe. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Unatamka neno la Mungu na unayoyatamka yanaujaza moyo wako. Ndio maana hufanikiwi, na ndio maana watoto wako hawafanikiwi. Kitabu cha Torati na hakiwezi kajaa kinywani kama hakijajaa moyoni. Maana ya ujazayo moyo ndio yanayotoka kinywani.
Alafu sasa sikia, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Tafakari. Maombi ya juujuu hayajibiwi. Maombi ya juujuu hayafanyi kazi. Mimi nawaangalia, hata jana tulikuwa tunaomba, nawaona tu watu wengine yani wako juujuu tu. You are not deep in prayer. Na kwa nini sijui mnakuwa hivyo? Sielewi. Mimi ni binadamu, naangalia na nawafundisha. Nataka nione malengo yangu, nione matokeo. Sitaki kusimama hapa nitumie siku 365 za bure nisione mabadiliko ya maisha yako. Nipokee sadaka zako, zaka zako na nini, halafu bado sioni mabadiliko. Bado uko hivyo hivyo mwaka hadi mwaka. Inakuwa kama vile ninachokuambia ni uongo, wakati ninachokuambia ni kweli. Unajua sasa sababu? Unaomba maombi juu juu, hata unamsifu Mungu juu juu. You are not serious, you are not into it. Haujajizamisha kwenye hayo mambo. Ni kama vile huyaamini, ni kama upo upo kama vile kimachale. Tutumie Kiswahili cha Mswahili cha mtaani. You are not into it. Hujajiuza kwenye hilo jambo, upo upo tu. Unisamehe, nataka nifike hatua unielewe. Hiyo lugha nayosema inaweza ikawa haikuhusu wewe, lakini namsaidia mwingine. Nataka wewe ufanyeje? Unapotaka kuomba na maombi yawe na matokeo, litafakari neno la Mungu kuhusiana na hicho kitu, lijae moyoni, ili unavyoomba, hata ukiomba maneno machache, yale maombi yawe na nguvu. Sasa hivyo unaweza ukafanya, sio hapa, kule nyumbani. Wakati huo watoto wamepumzika, kama ni mke amepumzika, kama ni mume kapumzika, uko mwenyewe ulitafakari neno la Mungu kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutafakari hufika hatua kukawa na picha. Kwa mfano, ninyi mnaofanya biashara, unataka umwombe Mungu biashara yako ikue. Unajua hufanyi kiuzembe uzembe tu. Hufanyi tu Mungu Baba, kwa jina la Yesu ifanye biashara yangu iwe kubwa kwa jina la Yesu, amen. Halafu utarajie biashara yako itakuwa kubwa. Simaanishi yale maneno machache uliyoyaomba hayatoshi. Ili biashara ikue lazima uangalie mwaka jana kwanza nimezalisha kiasi gani. Ufike hatua unaelewa nilizalisha 200,000. Kwa nini? 200,000 hizi zinatosha familia yangu? 200,000 hizi ninatakiwa nimtumikie Mungu kwa fedha zangu, zinatosha? Ndiyo maana nimekuwa kwenye madeni. Sasa mwaka huu nafanyaje? Kaa chini. Watu wa Mungu ni watu wenye fikra. Chukua karatasi. Tena mimi nakushauri uchukue karatasi nyeupe. Halafu kwa mwaka huu, nilifundisha hivi hivi mwaka jana, ila najua wako wengi hamfanyi. Ndio maana naona maisha yenu yako vile vile. Let me be frank before you. Maisha yenu yako vile vile kwa sababu ninachokizungumza mnakiacha hapa, hamfanyi. Na ndio maana mnabaki hivyo hivyo, wakati mimi natamani, natarajia uwe milionea. Inawezekana kwa imani. Yaani unaweza, sio mpaka uajiriwe, kwani walioajiriwa ni mamilionea? Unaweza, lakini tatizo hufuatishi unachoambiwa. Sasa baada ya kutafakari jana yako, kwa maana ya mwaka jana, hata ikibidi waza hata ya mwaka juzi, jumlisha, angalia makosa ulionayo. Hayo makosa ulionayo yaweke kwenye toba. Lakini kwenye ile karatasi yako andika mwaka huu unataka fedha kiasi gani. Sisi tunaelewana? Wangapi wameelewa namaanisha nini? Huwa mnafanya hivyo kweli?
Andika fedha unataka kiasi gani. Usiandike unrealistic. Kwa mfano ukisema trilioni 2, hujawahi kuona hata milioni 100. That is unrealistic. Tunaelewana jamani? Ehe, andika. Ukishaandika ndipo utulie sasa, utafakari. Kwa maana wewe ni muumbaji pamoja na Mungu. Kama Mungu alivyo mbinguni ndivyo ulivyo wewe. Sasa tulia hapo, itafakari hiyo kazi unayoifanya kwa kuliangalia neno. Huwa unafanya nini? Nauza chapati. Nikiuza chapati zikaisha, jioni nakuwa na 20,000. Lakini mwaka huu nataka niwe nauza chapati, ikifika mwisho wa mwezi nina milioni 2. Sasa unapotafakari, kutafakari ni kutengeneza picha. Unajiona ukiwa unauza chapati milioni 2 kwa mwezi, unapata pesa milioni 2 kwa mwezi. Milioni 2 kwa mwezi kwa mwaka, maana yake ukizidisha mara 12 maana yake ni milioni 24. Kwa hiyo unaweka kwenye karatasi yako milioni 24. Uwe asubuhi unaisoma milioni 24 mwaka huu inapata, na jioni unaisoma milioni 24 naipata. Halafu unatulia, unaangalia katika moyo wako namna gani milioni 24 nitaipata kupitia shughuli ya chapati na kupitia shughuli zingine. Usijifunge na swala la chapati pekee. Usijifunge na swala la ofisi yako pekee. Usijifunge na swala la shughuli yako nyingine yoyote, kwa maana Mungu katika maisha yako hana mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana nini? Kwa maana Biblia imesema Mungu iko nguvu ndani mwetu inayotenda kazi zaidi ya tunayoyawaza. Sio tu unayoyaomba, zaidi ya unayoyawaza. Kwa hiyo lazima utulie, uwaze. Usiwaze vile unavyoshindwa kulipa kodi. Usiwaze vile unavyoshindwa kutunza watoto. Usiwaze hayo matatizo yako na mmeo. Wewe waza utakavyokuwa na milioni 24 mwaka huu. Nimetoa mfano tu. Utashangaa hiyo biashara yako itakavyofyatuka, kwa sababu utaanza kupata mawazo. Na unavyotafakari namna hiyo, sio nusu saa, sio saa moja, muda mrefu. Kama ambavyo huwa umeudhiwa, unavyotulia mpaka unashindwa kulala, unaliwaza jambo, hivyo ndivyo uwaze. Utashangaa utapata mawazo, yaandike. Hayo mawazo utakayoyapata yaandike, halafu ndipo uombe. Wangapi wamenielewa? Nasema hivi, genge lako linaweza kuwa duka. Duka lako inaweza kuwa supermarket. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huduma, wale mpo kwenye huduma, huduma yako itatoka kuwa ya kawaida, itakuwa ya ajabu. Unafanya hivyo tu. Tafakari, envision. Kutafakari ni kutengeneza picha. Sasa wengi hapa mmejifunga. Kwa mfano, kama unafanya kazi ya mshahara wa 200,000, unawaza tu 200,000. Unakuwa kama vile Mungu ameishia kwenye 200,000. Ni kama vile Mungu anatumia tu ofisi yako, anatumia tu mshahara wako. Ndio maana huinuki, kwa sababu unamweka Mungu kwenye mipaka. Mungu anatumia mshahara wako tu. Mungu anatumia biashara yako tu unayoifanya leo. Sasa wewe usijiweke kwenye mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijiweke kwenye mipaka. Sasa usipojiweka kwenye mipaka, utaona vile ambavyo utashangaa maisha yako yatakavyofumuka. Nimekupa tu eneo tu la uchumi, kwa sababu hilo ndio kwa walokole wengi tunapigwa mieleka mingi sana. Sasa ndio unakuja unahamasishwa siku moja Swala tu labda la kutoa sadaka, ukadhani kutoa sadaka pekee nitakayotengeneza nini uchumi wako kunyooka. Swala la kutoa sadaka ni mojawapo, lakini kikubwa moyoni unaamini nini? Je, unaiona hiyo biashara ikiwa inakuwa? Unaona uchumi wako ukiwa unapanuka? Na hicho ndicho kipengele cha kumjua Mungu kwenye hilo eneo, ndio hicho kipengele cha kumwona Mungu hata kwenye eneo la uchumi. Lakini watu wengine tunakuja kuomba hapa, tukishamaliza maombi tunarudi nyumbani, tumemaliza maombi, bado unajiona kule kule ulikokuwa jana. Huwezi kuinuka, hata maombi yako umeyafuta. Si unanielewa? Hata maombi yako umefanyaje? Umeyafuta, kwa sababu unajiona kule kule. Lakini ukianza kujiona vinginevyo, maisha yako yanakuwa mengine. Na hapo ndio maana yake umeomba. Kwa maana aombaye lazima aone aliyoyaomba yameshakuwa. Kama ulikuwa unaombea mwanao anabadilika, anza kumuona amebadilika kabla hajabadilika. Kama ulikuwa unaombea mume wako anabadilika, anza kumuona amebadilika kabla hajabadilika. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninaamini kuinuka, kwa hiyo hata utoaji wangu unabadilika, hata mazungumzo yangu yanabadilika, hata namna ninavyojifikiri nabadilika. Ninaanza kuwa nimesisimka na kushawishika. I'm excited already kwenye mafanikio yangu tayari. Ninajiona hivyo. Nataka uelewe, kama Yusufu yuko kwenye nyumba ya utumwa, anawaza utumwa, anawaza ndugu zake walivyomtupa, ana uchungu wa hayo mambo, asingekuwa hivyo alivyo. Elewa kabisa, Yusufu alishasahau, alisha yaacha, anawaza Mungu wa agano la Ibrahimu, Isaka, Yakobo, sasa ni Mungu wa Yusufu. Hicho ndicho anachowaza. Hawazi habari ya hao wengine. Lakini wewe hapo umefungwa na aliyofanya mme wako, umefungwa na aliyofanya dada, alivyofanya mama, alivyofanya baba mkubwa, alivyofanya mwenzi wako sijui wapi, aliyekudhulumu. Moyo wako unawaza hayo tu. Hata kama mtu amechukua hela yako, ni kama mtu amechota kwenye kisima, ya maji hayaishi. Hani maji ya chemichemi yanakuja mengine. Shauri yake na Mungu wake, mimi ni chemichemi, yataendelea kuja mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Uendelee kuwaza milioni 1, 200,000, milioni 2 is nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile ulichopewa wewe, wewe sio mtu wa kupungukiwa. You are unlimited. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndicho unachokiwaza. Ukishawaza hivyo, sauti ya Roho Mtakatifu itasema na wewe, na Roho Mtakatifu atakuongoza katika mambo ya kufanya. Umenielewa? Sema amen. Kesho usichelewe. Kesho nataka nizungumze kwa undani sana mambo haya. Hii wiki ni wiki ambayo tunataka to tap into the miraculous kwenye kila eneo la maisha. Maombi yetu ndio yameelekezwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kesho njoo nitaeleza vizuri zaidi. Tusimame tu, tunaomba nini? Kumjua Mungu. Macho yetu yafunguke, mioyo yetu ijue mambo na tumjue Mungu, tuisikie sauti yake Roho Mtakatifu, tuelewe njia zake katika kila eneo. Jamani, iko sauti ya Mungu hata kwa ajili ya biashara, sio tu kwa ajili ya madhabahu. Iko sauti ya Mungu hata kwa ajili ya shughuli unazozifanya. Iko sauti ya Mungu. Sasa hakikisha Mungu anasema na wewe, na ili aseme na wewe lazima umtengenezee mazingira ya yeye kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, jioni